Waefeso sura ya 6. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wachafu wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Ninasema haya kwa ajili ya wabatizwa, lakini nasema kwa ajili yetu sote kwamba unapokuwa umebatizwa haimaanishi kwamba umeshinda. Tuko pamoja? Ukishazamishwa ndani ya maji haimaanishi kwamba umefanya nini? Umeshinda. Kimsingi ni mwanzo wa vita na majaribu. Kama ulikuwa unajaribiwa kwa makombora ya silaha ndogo ndogo, sasa baada ya kubatizwa silaha zinakuwa ni zile kalikali. Ile missiles inatupwa kutoka hapa inashukia mpaka Zanzibar na inateketeza. Kwa hiyo tunaambiwa kusimama kwetu katika vita hivi tulivyo navyo, kusimama kwetu katika mambo ya imani, tunatakiwa kuvaa silaha zote za nani? Za Mungu. Vita vyetu ni vya kiroho, sio vya kimwili. Na unapobatizwa majaribu ndio yanakuwa mengi zaidi, vishawishi vinakuwa vingi zaidi, majaribu yanakuwa mengi zaidi ya pale ulipokuwa bado haujabatizwa. Na vishawishi vingine vinaonekana vinalipa machoni pa wanadamu. Hata ukiweza kadhani kwamba ni kosa mbele za Mungu. Maana Biblia inasema kila lisilo haki ni nini? Ni dhambi. Leo kuna mechi ya Yanga na Kongo. Wangapi wamo? Sisemi kwamba watu wameenda huko, lakini yumkini hivyo ni vita vyote, ni vita vya kiroho. Tuko pamoja? Nimesema vishawishi vingine na makombora mengine, huwezi ukajua kwamba hii ni jaribu la shetani nililowekewa. Tuko pamoja? Unaona ni kitu cha kawaida, kinafurahisha, chapendeza kwa macho, kama vile Adam na Eva walipoona ile tunda, walipoliangalia wakaliona lapendeza kwa macho, lafaa kwa kuliwa. Hata wakasahau maagizo ya Mungu kwamba hawakutakiwa kutengana. Walipotengana ndio wakajaribiwa. Kwa hiyo unapobatizwa unafungua ukurasa mwingine mpya wa majaribu. Kusimama kwako ni kuvaa silaha za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninasema hili kwa sababu ni mambo ambayo tunakabiliana nayo katika maisha yetu ya kila siku. Na si ajabu ukaona hata watu wengine hawapo, sio kwamba wameenda kushuhudia au kuona wagonjwa hospitali au kuona yatima katika vituo vya nini vya watoto yatima. Unaweza kukuta mtu yuko anashangilia, kanyaga, kanyage, kanyage. Tuko pamoja? Na ni siku gani anafurahia kwamba kanyage ili ashindwe au mpige mkwara aanguke ili ufunge. Na anasema hata yule anayemwambia hasikii, maana anaangalia kwenye screen. Tuko pamoja? Kwa hiyo kusimama kwetu katika imani ambayo tunaenda kuingia kwa njia ya ubatizo ni kuvaa silaha za nani? Za Mungu. Kusoma neno lake, kujali mikutano ya dini, kwenda kwenye ibada kila Sabato na kila iitwapo kwamba huu ni mkutano wa neno la Mungu umeitishwa, ni semina, hudhuria, ni mafundisho, hudhuria, ibada ya Jumatano, hudhuria, kufungua Sabato, hudhuria, kujifunza Jali kujifunza neno la nani? La Mungu. Maana hii vita ni halisi. Vita hivi ni halisi. Na tatizo ni kwamba pia katika vita hivi hakuna mzoefu. Tuko pamoja? Hakuna kwamba mimi nilibatizwa mwaka 80 nitashinda tu. Mimi nitakuwa na nguvu sana kuliko hao ambao wanabatizwa leo, maana bado ni wachanga. Jamani, mnanielewa? Maana tunasema huyu ni mchanga hivi karibuni, amebatizwa hivi karibuni, ni mchanga, lakini naweza nikawa mchanga hata kama nina miaka mingi ndani ya imani hii, kama sivai silaha zote za nani? Za Mungu. Kwa ninapowaambia wanaobatizwa, najiambia mimi na ninaambia kila mmoja wetu aliyepo hapa kwamba kushinda kwetu kunategemea sana kuvaa silaha zote za nani? Za Mungu. Wengine watatoka ndani ya kanisa kwa sababu ya gazeti la Mwewe. Si tuko pamoja? Wengine wataacha imani, wataliacha kanisa. Kama ndio hivi kanisa, mimi naacha nini? Hili sio kanisa la nani? La Mungu. Kudumu kwetu ndani ya kanisa hili, tutadumu kuwa ndani ya kanisa tukiwa ndani ya kanisa, lakini tukishikilia imani kama tutavaa silaha zote za nani? Za Mungu. Na mimi kwenye mitandao nimo. Ninaiona mijadala yoyote nayo inayoendelea. Mwewe, kuna siku moja mtu mmoja amenirushia gazeti fulani, anasema Mwewe, tena nikalisoma, anasema Mwewe ameruka ameenda Mara, alipofika pale akadorosa dorosa, akaona mambo yapo, akaja South Nyanza akadorosa dorosa, akatoka akaenda Union, akadorosa dorosa, akaenda hapo, akaenda si Union ya kule. Hapo anasema naiomba serikali iokoe kanisa la Wasabato. Hapo ndio nayoona kwenye nyinyi mnayoona ni machache. Kuna naona magazeti, sijui kama kuna wengine walioona magazeti. Achana ya mambo ya YouTube. Kwa kusimama kwetu ndani ya kanisa hili, tutasimama kama tutakuwa wanafunzi wa nini? Wa Yesu. Si niseme kwa lugha gani? Unaweza ukapepetwa mama yangu kwa sababu ya mchungaji fulani. Ukaangalia tu YouTube anasema okay, kanisa limepotea, ni wakati wa kutoka. Na akija mtu anasema tokeni kwake enyi watu wangu, wala msishiriki nini dhambi za. Unafikiri kanisa limetapikwa, kumbe wewe ndio unatapikwa kwa sababu hujavaa silaha za nini? Za nuru. Najua wale ambao mnapita kwenye mitandao mnaelewa ninachokizungumzia ni kitu gani. Nimo kwenye mitandao. Na kuna mwingine akatoa comment, niko kwenye magrupu mengi sana ya WhatsApp, akasema sasa hivi ni kushikilia imani yako. Kushikilia nini? Hivi unashikilia imani yako au imani ya Yesu? Sasa kama una imani ya uchawi, ushikilie imani yako, sio ya uchawi. Tuko pamoja? Jamani, maandiko matakatifu yanasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu, mpate kuweza kuzishinda hila za nani? Za shetani. Wale tuliobatizwa zamani tutasimama na kuwa washindi tu kama tutasimama upande wa Yesu na tukawa na silaha za nani? Za Mungu. Wale mnaobatizwa leo ni rahisi sana kujikwaa. Kumbe nilibatizwa kwenye hili kanisa, kumbe hakuna kitu. Bila kujua kwamba ulipobatizwa umefungua vita na shetani, na shetani naye anatumia majeshi yake, na shetani wakati mwingine haonekani yeye kama shetani aje na mabawa mabaya kama vile tunavyomchora, anakuja kama muumini tena aliyesimama nyuma yako kwamba atakulea. Huyo huyo atakutokomeza kwenda wapi? Kuzimuni. Ushauri unatolewa tuvae silaha zote za nani? Za Mungu. Maana vita ni halisi.
Vita ni nini? Ni halisi.
Halisi.
Kwa idadi ambayo iko hapa kwenye effort, nadhani tangu nifike mtaa huu kwa effort ambayo Mungu moja, kujali nini? Kujifunza neno la Mungu. Silaha zimetajwa pale. Mbili, kuwa watu wa maombi. Tatu, kushuhudia wengine, kufanya wengine kuwa wanafunzi. Ile kubadilishwa utayari kwa ajili ya nini? Ya Injili. Kama hutahudumia wengine, hutafundisha wengine, ni rahisi sana kurudi nyuma. Ni rahisi sana. Ukitaka ukue kiroho, soma neno la Mungu, kuwa mtu wa maombi, jihusishe na mambo ya Mungu, ya kazi ya Mungu ndani ya kanisa, lakini shuhudia wengine, waonyeshe namna Mungu alivyokubadilisha maisha yako, kile kilichokufanya wewe uweze kumfuata Yesu Kristo. Huu ulikuwa ni usia kwa wanaobatizwa, lakini hata kwa wale ambao bado ambao wameshakwisha kubatizwa tayari. Sitashinda vita hivi kwa sababu ni mchungaji. Tuko pamoja? Eti kwa sababu ni mchungaji wa mtaa wa Nyamanoro, basi mimi na tiketi ya kushinda dhambi, kushinda hivi vita vya kiroho? Hapana. Na hutashinda vita ulivyo navyo kwa sababu wewe ni mzee wa kanisa, au wewe ni shemasi, au ni mwimbaji. Tutashinda vita kwa sababu sisi tuna silaha za nani? Za Mungu. Shetani haogopi mchungaji na hata ngazi yoyote ile. Unaweza ukawa ni mchungaji lakini ukakengeuka, ukaacha maandiko matakatifu na ukaanza kutawanya nini? Kondoo. Lakini nikisimama katika neno imeandikwa, nikajua wajibu wangu, basi nitashinda vita, nitashinda vita. Naomba haya mambo ambayo nimeyasema yaweze kutusaidia. Hata sisi tuliobatizwa zamani tuweze kurenew mahusiano yetu mmoja mmoja na nani? Na Mungu. Wewe ni mwaminifu kiasi gani kwa Mungu uliyebatizwa? Najua kuna wengine wanaweza akashindwa hata kubatizwa kwa sababu amekwazwa tu na mtu mwingine ndani ya kanisa. Mimi kama waliobatizwa ndio wako hivi na mimi. Kwa hiyo Mungu shetani hakuogopi kwa sababu amezamishwa ndani ya nini? Ya maji. Ndio maana hata shetani hakumuogopa Yesu. Alipotoka tu kubatizwa akajaribiwa yale majaribu mangapi? Na akashinda kwa kusema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Alishinda kwa kutumia imeandikwa. Kwa hiyo kubatizwa haina maana utakuwa umechanjwa chanjo ya kufanya shetani akuogope. Hapana. Kimsingi shetani ndio atakuwa amefunguliwa mlango kwamba yeye nendeni sana mkamjaribu huyo mtu. Mungu wetu atusaidie. Tusimame imara. Majaribu ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini pamoja na yeye tutashinda. Mungu abariki haya yote na tubariki sisi sote katika jina la Yesu. Amina. Kwa sababu ya mikutano ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda wa siku 7 katika mtaa huu wa Nyamanoro, yawezekana mitaa mingine pia. Asante kwa sababu ya watakatifu wako, watoto ambao wametumia muda wao kila siku jioni wamekuwa wakija hapa, wamekuwa wakialika. Naomba Mungu aweze kuwabariki na Roho Mtakatifu aendelee kuwa ndani yao, waweze kufanya wajibu wao kama watoto ambao kila mmoja wamepokea Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwaleta wengine kuja kwako. Lakini naomba kwa namna pekee kwa ajili ya wabatizwa kwa siku ya leo kwamba uwe pamoja na wao. Maamuzi yale ambayo wameyafanya naomba yathibitike ndani yako na pate kibali machoni pako. Majina yao hata yatakapokuwa yakiandikwa katika vitabu vya ushirika wa makanisa kule wanakotoka, naomba yaweze kuandikwa katika vitabu vya mbinguni ili waweze kufaa kwa ajili ya kuchukuliwa na wewe siku utakapokuja. Wakingie ugo. Najua shetani hatawajaribu na kwa nguvu zao hawataweza, lakini naomba uweze kuwa upande wao, maana wewe umeahidi kuwa na watumishi wako mpaka utimilifu wa dahari.
Lakini kuna watu wengine ambao bado wanaendelea na majifunzo, wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya batizo zingine, ninaweka mikononi mwako pia, uwe pamoja na wao. Endelea kuwafundisha na kuwavuta kuja kwako, maana hata maisha yetu ni mafupi sana. Nani ajue kwamba atafika mwaka kesho? Lakini tunaomba kwamba utulinde tufikie mwaka kesho, tujihusishe na kazi yako na tufanye maamuzi kwa ajili yako kabla hatujachelewa. Neema yako iwe pamoja na sisi tunapoendelea na huduma hii katika jina la Yesu. Amina.